Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa midia yetu, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Ikiwa ni siku moja imepita tangu rais mstaafu wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi apumzishwe katika nyumba yake ya milele Unguja, Zanzibar. Ikumbukwe ya kwamba msiba huu umekuwa ni pigo kubwa kwa taifa la Tanzania. Mzee Ali Hassan Mwinyi ameacha historia kubwa katika taifa la Tanzania. Ikiwa ni siku moja imepita, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mara ya kwanza amezungumza kuhusu kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kupitia akaunti yake ya Twitter, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa mara ya kwanza ameandika mambo mazito, lakini kwa namna ambavyo anamkumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, tukirudi nyuma kidogo, Tundu Lissu alianza kuishi uhamishoni nchini Ubelgiji baada ya kuondoka Kenya. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka 2018 alipokuwa akipatiwa matibabu, na hii ni baada ya kunusurika na shambulio la mauaji Septemba 7, 2017 katikati mwa Tanzania, Dodoma. Shambulio ambalo lilimwacha Tundu Lissu na matundu 16 ya risasi. Lakini tangu kushambuliwa huko, Tundu Lissu aliweza kurejea nyumbani kwa mara ya kwanza, ambapo Tundu Lissu alirudi Tanzania kwa mara ya kwanza Julai mwaka 2020 ili kushiriki kinyang'anyiro cha nafasi ya urais wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2020, uchaguzi uliomrudisha madarakani hayati Dr. John Pombe Magufuli kabla ya kifo chake Machi 2021. Baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli, Tundu Lissu alisema kifo cha Magufuli hakijamshtusha hata kidogo, lakini tunafahamu mara nyingi sana shambulio ambalo alilipata Tundu Lissu, amekuwa akidai mara nyingi ya kwamba aliyehusika ni hayati Dr. John Pombe Magufuli, hivyo kuibua maswali mengi sana hata baada ya kifo chake, wengi wakihoji ina maana Tundu Lissu atakuwa amefurahia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo Tundu Lissu amemkumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa mema ambayo alimtendea kipindi ambapo alikuwa ameshambuliwa na watu wasiojulikana akiwa Dodoma. Tundu Lissu ameposti picha kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, na baada ya kuposti picha hiyo Tundu Lissu ameweza kuandika mambo machache, lakini picha hii ni kipindi ambacho Tundu Lissu alikuwa yupo Nairobi akipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana. Tundu Lissu ameandika hapa: Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki Alhamisi na kuzikwa siku ya jana alikuwa ni mtu mwema sana. Tundu Lissu anasema kipindi nikiwa Nairobi hospitali, Ali Hassan Mwinyi alikuja hospitali kuniona. Mzee Mwinyi pamoja na Mama Siti walikuja hospitali Nairobi kunitazama, lakini pia kuniombea niweze kupona kwa haraka. Mzee wetu aendelee kupumzika kwa amani. Baada ya kumaliza kuandika hivyo Tundu Lissu, watu wengi wamekomenti hapa kwa Tundu Lissu maoni yao. Kwa mfano, huyu wa kwanza anasema, ila wewe alipougua hukusogeza hata pua kumjulia hali, amekufa ndio unakuja huku kutupigia kelele, wewe ni mnafiki mkubwa. Lakini pia mwingine anasema, Lissu na kusihi acha kuandika sasa hivi, wakati alipougua wewe hukuenda hata kumtazama. Lakini pia huyu mwingine anasema Tundu Lissu, sijawahi sikia watu wakimzungumzia vibaya Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi toka nimeanza kufuatilia siasa mwaka 2010 mpaka leo, akiwemo Tundu Lissu. Lakini pia mwingine anasema Tundu Lissu, mbona hukutuambia kama ulimtembelea akiwa mgonjwa? Lakini anamalizia kwa kusema kuwatembelea wagonjwa ni moja ya ibada, ingekuwa mwingine matangazo kila kona. Mungu akupe kauli thabiti, lakini ulipaswa pia kumtembelea mzee alipokuwa hospitali. Lakini pia mwingine anasema Tundu Lissu, ila wewe hatuja kuona msibani mkuu, wala Zanzibar kwenye mazishi haujaonekana. Lakini pia mwingine anasema Mungu alimpa umri mrefu kwa maana kubwa sana. Lakini pia mwingine anasema Tundu Lissu, mzee huyu ana roho ya pekee sana sana, nilimpenda sana wakati wa utawala wake, nilipenda hotuba zake, lakini Mungu amemchukua. Mungu amuweke mahali pema peponi. Rest in peace mzee wetu. Lakini pia mwingine anasema mbona wewe mheshimiwa hatujakuona msibani Dar es Salaam wala Zanzibar, uko wapi? Kila mmoja akitoa maoni yake kufuatia hiki ambacho Tundu Lissu amekiandika kupitia akaunti yake ya X zamani Twitter. Lakini ukiachana na Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe naye pia aliandika machache kufuatia kifo cha mzee Mwinyi. Mbowe kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter, lakini pia kupitia mitandao yake mingine ya kijamii aliweza kuandika machache huku akionyesha ni kwa namna gani ameguswa na msiba huu. Kwa maneno machache, Freeman Aikaeli Mbowe aliandika: huwezi kuliacha jina la Ali Hassan Mwinyi unapotaja mageuzi nchini. Wakati anaingia madarakani kama rais wa awamu ya pili mwaka 1985, hayati Mwinyi alipokea nchi ambayo ilikuwa na changamoto lukuki. Tanzania kwa kipindi kile ilikuwa katika harakati za kutafuta namna bora zaidi ya kusonga mbele baada ya kipindi cha ujamaa. Miaka ya urais wake iliyompa jina la utani la Mzee Luksa ilikuwa msingi wa ujenzi wa taifa lenye dira na mwelekeo mpya. Rais Mwinyi atakumbukwa sio tu kwa vyeo na uraisi, bali pia uwajibikaji na ubinadamu wake. Taifa limepoteza kisima cha busara na nembo muhimu. Natoa pole zangu za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na taifa kwa msiba huu mzito. Alimaliza kuandika hivyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini watu wanahoji, mbona Tundu Lissu hajaonekana? Lakini pia mbona Tundu Lissu hakuenda kumuona mzee wakati anaumwa? Lakini yeye anadai mzee Mwinyi na Mama Siti walisafiri hadi jijini Nairobi, Kenya kwenda kumuona kipindi aliposhambuliwa na watu wasiojulikana. Una nafasi ya kutuachia mtazamo wako kwa hili, lakini kwa mengi zaidi endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.